Kwa mujibu wa kocha, kwanza yeye binafsi alisema kwamba mashindano haya anatumia kama sehemu ya kujifunza.
Ndio.
Na ni kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili huenda ya michuano hata 2025, 2027 itakapokuwa wenyeji, kwa sababu mwenyeji wa hii michuano baada ya hapa atakuwa ni nchi ya Morocco. Baada ya hapo itakuwa ni sisi Tanzania. Kwa hiyo bado tuna safari ndefu, lakini kwa kile kilichotokea jana ni wazi au ni dhahiri kwamba bado tuna safari ndefu sana kwenye hii michuano. Kusema kwamba eti kujifariji mchezo wa kwanza tumefungwa, kuna nafasi mchezo mwingine, hizo ni ndoto za Abunuwasi. Jana na uzuri ni kwamba unajua baada ya mchezo wetu sisi waliokuwa wanafuata ni watu ambao tupo nao kwenye grupu moja
Nilikuwa naona pia jana.
Ndio.
Ndio.
ambao ni Zambia pamoja na DR Congo.
Ndio.
Sasa ule mchaka mchaka ambao ulikuwa wanaenda nao Congo huku pembeni kuna Wissa, na huyo Wissa ambaye nimemsemea alifunga jana goli la Congo, anachezea pale Brentford Nyuki.
Ngoma nzito. Ndio.
Na amekuwa ni mchezaji ambaye anategemewa sana. Na Congo pia uzuri wameshawahi kukutana na Morocco katika hatua ya kufuzu ile kwenda kombe la dunia la Qatar. Na kwenye mchezo wa kwanza ambao ulifanyika nyumbani ulitoa sare ya 1-1, baadaye Congo kwenda Morocco kwenye uwanja wa Mohamed wa tano walipigwa 4-1 na nchi ya Congo. Sasa jana cha kufurahisha zaidi, wakati sisi Tanzania tukipewa kichapo cha goli 3-0, thalasa bin sufuri, kule nchini Qatar ambapo kuna michuano ya AFC au AFC Asian Cup. Nchi ya Qatar mwenyeji wa michuano hiyo alikuwepo uwanjani na yeye. Na katika nchi ya Qatar kuna mwanetu ambaye ana asili ya Tanzania. Jana tulimuona Alakia yule mzungu ambaye yupo kwenye timu ya taifa ambaye alichagua kuichezea timu ya taifa ya Tanzania.
Ndio.
Sasa kuna Mtanzania ambaye anachezea timu ya taifa, yeye alichagua kuichezea timu ya taifa ya Qatar.
Yes.
Huyu ni mwanetu anaitwa Akram Afif. Kwa mara nyingine tena jana ameendelea kupeta ngano jangwani, au tunaweza kusema ameendelea kuweka sukari kwenye chai na tende kwenye gahawa baada ya kuisaidia timu yake ya taifa ya Qatar kuibuka na ushindi wa goli 1-0 au tunaita Wahid bin Sufri. Na ukiangalia katika michuano hiyo Akram Afif mchezo wa pili mfululizo amekuwa ni man of the match. Huyu ni Mtanzania ambaye amechagua kuichezea timu ya taifa ya Qatar.
Kwa hiyo unataka kusemaje sasa hapo yani Shalom?
Yaani ni katika
Twende kwenye pointi kwanza.
kwenye point katika wale ambao sisi tumechagua wachezee timu ya taifa na wale ambao hatukuweza kuwachagua kuchezea timu ya taifa fuatana na asili ya Tanzania.
Ambao hatukuwachagua ndo wazuri zaidi.
Kwa kipindi hiko sera za Tanzania zilikuwa bado hazijaruhusu masuala ya watu wenye uraia pacha.
Ah, kumbe.
Kwa hiyo Akram akaweza kuchagua kuichezea nchi ya Qatar.
Lakini ndio.
Shalom, kwenye kingine ambacho Zitto alikiandika akasema kwamba Ghana wamewekeza na wamepigwa.
Naam.
Tunisia wamecheza kombe la dunia kila wakati, lakini pia wamepigwa na Namibia. Misri wamefanyaje? Misri wamegawana point na Msumbiji.
Mabingwa mara 7 na Msumbiji.
Yes. Sisi ni nani? Akasema tutawafunga Zambia na DRC.
Unajua jana kilichofurahisha ni kwamba ni hata aina ya magoli tuliofungwa.
Ndio.
Tumefungwa magoli ya aina zote uwanjani yanayofungwa. Kwa mtu ambaye anafahamu soka. Kwanza tumefungwa na mchezaji ambaye ni beki Romain Saïss katika mpira wa set piece. Yaani katika mpira ambao tulifanya makosa, foul, ikawekwa maamuzi akaamua, ikapigwa. Kwa bahati nzuri au mbaya, golikipa alikaa katika position mbaya, mpira akaenda kucheza vibaya. Lakini tumefungwa goli na mchezaji ambaye ni kiungo, anacheza eneo la katikati, Azzedine Ounahi, ambaye ndo alikuwa mchezaji bora wa huyo mchezo, man of the match. Na goli ambayo tumefungwa ni ile 1-2 au wanaita draft goal. Yaani inapigwa hapa, inapigwa hapa, inapigwa hapa. Yaani katika maeneo hayo unaona kabisa timu katikati haikuwa sawa katika eneo la kuzuia. Lakini tatu, tumefungwa goli na mshambuliaji ambaye mchezaji anayecheza eneo la mbele, striker, Youssef El Nesyri.
Ndugu yangu Shalom, samahani kidogo. Nikikurejesha kwenye maswali ya Nana ni ya msingi sana, na yeye ameanza kumkoti Zitto kwa mechi ya jana tulivyocheza, licha kwamba tulipoteza, je, inaakisi kwamba mechi zijazo tunaweza kupata ushindi?
Yeah. Naam. Ndio maana namjibu. Yaani katika haya magoli ukiangalia goli la tatu tumefungwa katika mipira ya cross. Kwamba inaonyesha kwamba hivi, kwanza katika kuzuia mipira ya set piece bado hatujawa tulivu, lakini pili eneo la katikati kuzuia mipira ile ya 1-2 1 pass, tunasema draft goal, bado hatujaweka umakini katika Kufanyia marking wachezaji wa timu pinzani, lakini tatu, hata katika hiyo mipira ya cross pia tunafungika. Yaani sisi tunafungika katika maeneo yote uwanjani.